Mkuu wa wilaya ya Kigoma Salum Kali ameagiza kusitishwa kwa shughuli za taasisi ya Yes We Can kwa madai ya kuendesha mafunzo ya mapenzi ya jinsia moja kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5. Taasisi hiyo ambayo inaendesha shughuli kadhaa ikiwemo elimu ya awali na kutunza watoto yatima kwa ufadhili kutoka nje ya nchi katika nyumba iliyopo maeneo ya mtaa wa Katubuka, manispaa ya Kigoma Ujiji, mkoani Kigoma. Salum Kali akiongozana na kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya ya Kigoma walifika katika nyumba hiyo ambayo inaendesha mafunzo ya elimu ya awali kwa watoto zaidi ya 15 baada ya uchunguzi uliofanyika.
Yes We Can nini organization orphanage center. Umeona? Sasa ni kama ni kituo cha kulelea watoto.
Hii nao mchukue kwamba hatuwezi kukubali hii na tutaisimamia. Hatuwezi taifa letu la Tanzania likaharibiwa na watu waovu, watu wa hovyo. Ndio maana tunafuatilia. Tuko hapa na kamati ya usalama. Wacha tufuatilie kila jambo na yoyote aliyefanya haya mambo atahusika. Twendeni humu ndani kwa.
The key, there's someone go with the key. So
tubadilishie Kiingereza. Ongea Kiswahili.
Kuna mtu ameondoka na funguo.
Sasa unaongea nani na Kiingereza?
Ni nani kaondoka nazo?
Wewe vipi?
Watoto wako wapi? Watoto wako wapi?
Wale watoto watakuwa wametoroshwa.
Hawajatoroshwa.
Wameenda wote polisi.
Hawajatoroshwa. Sema watoto walikuwa kule na watoto wote wanafahamika sehemu ambako wanaishi. Watoto wote wanafahamika sehemu ambako wanaishi.
Si wanaishi hapa?
Ya wana familia zao pia.
Hapa wanapokaa ni wako wapi wanaokaa?
Wanaokaa hapa wote walikuwa wanacheza kule. Kipindi tumeondoka na hisi na wenyewe wameseparate. Kwa hiyo mpaka
wale wengine si hawatoki hapa hapa, wanatoka nje hapa. Wameseparate wameenda wapi?
Sifahamu sehemu walipoenda. Kwa sababu nyie tulikuwa tuko wote, watu sifahamu Sehemu walipokuwa wameenda.
Dada njoo. Njoo. Umesema wazungu wameenda wapi?
Wazungu mimi wameniaga, wameniambia vitu subiri hapa tunakuja, tunaenda kwa nani? Kwa wazazi wa watoto tuambie kama watoto wameenda.
Wao wanawajua.
Tunawataka sasa watoto Tunataka watoto.
wale wazungu wanapajua.
Eh.
Tunataka watoto by force by fire watoto.
Kuna wengine wanakaa airport, wengine wanakaa, kila mtoto na familia yake.
Kuna wale waliotoka nje hapa, sio wametoka Kasulu, wametoka wapi, wanaenda wapi?
Yule binti yuko wapi? Yule binti
Yule binti
tumemwacha anahojiwa.
Yule mpishi eh?
Tumemwacha anahojiwa kule polisi.
Ya, kama tunahitaji kuwaona watoto tunaweza tukaenda mazingira wanaoishi, kwa sababu sio kwamba labda ni sehemu pa kujificha au ni kusafiri, hapana.
Hebu mimi unisaidie kitu kimoja. Hiki kituo kinasimamiwa na nani?
Mimi ndo nasimamia.
Hebu njoo tuzungumze pia hapa. Tunaelewana vizuri.
Ndio.
Hebu ni majina yako, unaitwa nani?
Naitwa Emerson.
Wewe ndo Wewe ndo
Emerson Mpenda. Mimi ni mkurugenzi wa Yes We Can Organization.
Imesajiliwa?
Ndio.
Una kibali?
Ndio, tuna usajili.
Umesajili kwa matumizi ya hapa yanayofanyika, ndio ndivyo ulivyosajili?
Ya, kwa sababu ni shughuli ambazo tumeziandika kwenye katiba yetu. Yes We Can.
Kwamba wewe unatunza watoto hapa.
Ni sehemu ndogo ya shughuli ambazo tunazifanya, kwa sababu watoto ambao wanaishi hapa ni watoto 7 ambao tunawasaidia kupata sehemu nzuri ya kujisomea kipindi wanapotoka shule, na shughuli zingine ambazo tunazifanya kule ni extra, ni masomo ya ziada darasani pale. Hizo ndio shughuli ambazo tunazifanya.
Sikiliza bwana. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, ndio rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imetoa maelekezo, rais ametoa maelekezo kwenye Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi. Watoto ni umri gani wanatakiwa waende shule chekechea. Madarasa yamejengwa ya serikali, na yoyote anayetaka kuanzisha kituo cha kulelea watoto kwanza lazima apate kibali, aeleze kibali matumizi yake, na ustawi wa jamii wajue wako hapa, lakini pia maendeleo ya jamii wajue wako hapa, Wizara ya Elimu ijue wako hapa, mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa hii ya Kigoma yuko hapa ajui, mwenyekiti wa serikali ya mtaa yuko hapa ajui. Unachukua watoto huko mbali, wanakuja hapa, mtoto kafa ghafla, nani anawajibika? Umeleta watu hapo wamewaajiri, wanakuja kuwafundisha watoto, sisi hatuwajui. Wako wazungu wametoka nje ya nchi, wako hapa.
Vibali vyao vya kuishi hapa hatujui waliingia lini, wanakaa kwa muda gani, shughuli yao ni nini, tujue hata professional yao ni nini wanaokuja kukusaidia hapa, hatujui. Hapa umetuambia unalea watoto. The same time tumeona kule una shule ya kufundisha cherehani, wako vijana hapa wanajifunza pale. Tumeona unafuga wanyama pale, tumeona pale una ngedere. Hizo ni nyara za serikali, ziko pale. Kibali chako kinaruhusu mambo yote hayo uyafanye kwa mara moja. Tumeona namna masomo watoto wanaofundishwa pale ni yale ambayo serikali imepiga marufuku. Viko vitabu vimepigwa marufuku. Yako mambo, angalia hata alama unazozitumia pale, rangi unazotumia hapo. Sisi hatujaruhusu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa mimi mkuu wa wilaya ya Kigoma niko na kamati yangu ya usalama hapa. Ninachotaka mimi unisaidie, siwezi kuharibu wilaya yangu hapa. Kadiri ambavyo kibali ulipewa, matumizi ya kibali kile, watu wanavyoingia kwako, wanafanya shughuli gani, na kwa sababu tumejua namna ambavyo wananchi, watu, watoto wanaharibiwa katika mazingira ya ajabu sana. Wanaletwa hapa, wanafundishwa vitu ambavyo sio maadili ya Mtanzania, sio maadili ya mwanadamu, lakini leo wapo hapa kwako. Sasa mimi naondoka na wewe, utanisaidia. Nitakaa na wewe muda wote pale kwa OCD, unieleze hatua kwa hatua na vibali vyako nivipate. Lakini unaweza ukaona hapa ili darasa tulipo inaonyesha watoto wanakuja kufundishwa kuanzia miaka 3 na kuendelea. Hii ni nyumba ya mtu, na nyumba hii ilijengwa nyumba ya kuishi. Hapa tulipo inaonekana limetengenezwa darasa, lakini ni ukweli kwamba ilikuwa ni parking ya magari, na unaweza kuona geti hapa kwa ni sehemu ya parking ya magari yanaingia hapa, lakini limegeuzwa kuwa darasa. Sambamba na hilo, mkurugenzi wa kituo hichi anapokea wageni kutoka nje ya nchi bila utaratibu. Tunao wazungu wameingia hapa, wanapishana. Taarifa zilizoko ni kwamba wazungu wanakuja kuona utalii. Utalii gani? Lakini bado kituo hichi hichi, mkurugenzi wa kituo amehifadhi ngedere humu ndani. Watu wa maliasili hawana taarifa. Amefungua kituo cha ushonaji, sawa. Tunataka kujua usajili wa kituo hicho. Tunataka kujua uhalali wa kituo hicho. Wako mabinti hapa takriban wenye miaka 12 mpaka 25 wako hapa wanajifunza hapa cherehani. Mazingira ya kituo kilipo hakifanani na shughuli anazoendesha mkurugenzi wa kituo hichi. Ziko rangi humu, ziko picha humu, yako mambo yanayoonyeshwa hapa. Mtapiga picha, mtaona wanahabari mazingira yaliyoko hapa, yale ambayo yamekatazwa, yale ambayo yameingia nchini kwetu yasiyokubalika tunayaona humu ndani. Lakini mkurugenzi anasema wa kituo hichi ana vibali vyote. Ninachotaka mimi, watu wa maliasili, watu wa uhamiaji, ustawi, maendeleo ya jamii, watu wa elimu wakague kibali anachokiendesha huyu bwana kwa ajili ya kutumia shughuli zote ambazo anazifanya hapa. Hatuwezi kuendelea kufanya mambo ya hovyo katika taifa letu, kwenye wilaya yetu ya Kigoma, marufuku. Sasa endapo atabainika na haya ambayo ameyafanya kinyume na taratibu, tutamfungulia mashtaka. Mkono wa sheria utakuwa juu yake. Hatutakubali. Na mwingine yoyote anaendesha vituo kama hivi bila utaratibu, hatujui mambo ya hovyo, ajitokeze hadharani kuanzia leo. Na kama ana vibali alete vibali. Mkurugenzi wa halmashauri yuko hapa, ninaye hapa. Kama ana vibali alete kwa mkurugenzi. Ninao wataalamu wa idara zote watapitia kujua katika wilaya hii ya Kigoma, Kigoma Manispaa halmashauri na Kigoma Vijijini halmashauri. Tunataka tuone. Hatutakubali mtu anayefanya shughuli kinyume na taratibu. Hatutakubali mtu anayekuja kuanza kufundisha mambo ya hovyo. Leo dunia imeingiliwa na mambo mengi. Tuna taarifa kwamba viko vituo vinavyoanza kuendesha mambo ya hovyo, kufundishwa watu kuwa na ndoa ya jinsia moja, Kufundishwa watu mambo ya ushoga. Hawa ni watoto wadogo, hatujui kinachofundishwa hapa. Inawezekana yale yale ambayo tunakataza leo, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan anayakataza na kupiga marufuku kwamba hatutaki kuona mazingira kama watu wanaleta katika taifa letu. Tunaye mkuu wa mkoa hapa, Mheshimiwa Tobias Andengenye, amepiga marufuku hivi vitu. Sisi tuko hapa tunasimamia. Yoyote anayetaka kufanya mambo kama haya, tunataka ajitokeze hadharani, aje atuambie kibali chake kinamruhusu kufanya vitu gani, na yale ambayo hayastahili hatutaki kuona anafanya. Kwa hiyo nikuombe sana mkurugenzi, wewe na timu yako, kwanza nataka niwapate walimu wanaokusaidia hapa wote. Kesho tukutane kwenye kituo cha polisi. Wewe leo umeshakwenda pale, taratibu zinaendelea, lakini na wale ambao umewakaribisha hapa tunataka tuone uhalali wao, na wale watoto wote ambao umewaleta hapa nataka nikutane nao kesho. Hivi nina taarifa kwamba wengine mmewakimbiza, lakini nitampata mmoja baada ya mwingine. Hatutakubali kuyaona mambo yanafanyika namna hii.
Kwa majina yangu mimi naitwa Sira Atanasio Daudi. Kwa upande wangu mimi hiki kituo nimekuwa tu nikiona kwanza nimefika, watoto wanaingia hapa wanatoka, wanajifunza vitu mbalimbali, lakini cha ajabu walimu wanaowafundisha ni wa kigeni. Wale ni wazungu ambao wanasadikika kwamba wanatokea Italia. Sijajua kwamba ni kigezo gani ambacho kinaruhusu wale kuwafundisha, kizingatia kuna mavazi ambayo wanavaa yanakuwa ni tofauti. Wale watoto sielewi wanajifunza nini, maana tunavyojua mtoto huwa anajifunza kupitia kuona na kusikia. Sasa sijajua kwa vile vitu ambavyo anaviona wale watoto watakuwa wanajifunza nini. Na mazingira yenyewe ndio kama hivyo unavyoyaona, rangi zinazoonekana ndio kama hizi ambazo zinaashiria vitendo vya ushoga ambavyo vinapingwa, lakini ndio rangi ambazo zinatumika na picha ambazo zinaonekana katika mazingira haya ni kama sio picha ambazo ni sahihi. Mwalimu anavaa nguo fupi kabisa ya umu ambayo yani inamficha tu uchi wake, huku unakuta katika kitovu kiko nje. Sasa kwa watoto sidhani kama tutakuwa tunajenga kweli jamii iliyo bora.
Kwa majina naitwa Flora
Hicho kitu ambacho unakihisia
Festo, ni mzaliwa hapa. Kwa hapa mimi ni jirani, ila mara nyingi waga sishindagi nyumbani. Kwa wanafunzi waga tunaonaga tu wanaingia na kutoka, ila mara nyingi mlango unakuwa unafungwa. Wanaingia asubuhi ile saa 1 mpaka saa 3, wanatoka wanaenda kule tulipotoka, wanaenda kunywa chai. Ila sasa hivi kwa kule walikuwa hawaendi, ni hapa hapa tu. Wakimaliza ile saa 1 kusoma wanakunywa uji humu darasani. Basi baada ya hapo mlango inafungwa, watoto wanarudi nyumbani. Mara nyingi ila hawarudi, wanacheza hapo humu humu mpaka jioni. Wakitoka hapo wanaenda kubembea kule pale tulipotoka kule chini pale kuna bembea zimewekwa. Kwa hiyo mara nyingi wanashinda kule.